This journey is something else. We have been meeting strange animals, strange birds, hearing strange voices, weird voices. Huh?
Cha msingi tumwombe Mungu, atatufikisha tu.
I was strong at first. I thought things would change. Now this is getting too much. This is going beyond.
Sasa fikiria, hata kama sikiliza, hata kama utataka turudi, eh? Hata kama utataka kwamba wewe ufe hapa, ufe leo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima Mungu atimize alilolipanga. Hata utasema kwamba labda turudi, hatuelewi. Cha msingi twende na safari, Mungu atatuonyesha njia ya kutoka kwenye huu msitu, eh? Tuwe kitu kimoja, mimi na wewe, tuendelee na safari, japo hatujui wapi tunaelekea, lakini Mungu aliye juu atatuonyesha njia, tutatoka na tutafika. Eh? Kwa nini unakuwa na wasiwasi?
Nitasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Amina. Tuna imani Mungu ambaye yuko ndani yetu ni mkuu kuliko yule ambaye yuko duniani. Ya nini sisi tuhangaike? Ya nini sisi tusumbuke? Ya nini sisi tuhangaike na kitu ambacho ni cha dunia? Maana aliye juu ndio aliumba kitu ambacho kipo ndani ya dunia, kimeumbwa na Mungu ni mmoja. Na Mungu huyo huyo ni Mungu ambaye yuko ndani yetu, na ni Mungu ambaye ametuteua sisi, ni Mungu ambaye ametuita kwamba sisi tuongoze safari na kwenda sehemu mbalimbali kutangaza jina lake, kutangaza Injili, kuhubiri na kuponya kila kiumbe. Amina. Amina. Basi hatuna haja ya kukata tamaa. Inatubidi sisi kama sisi tushikane pamoja, tuungane, tuwe kama siafu. Maana siafu wanashikana, wanavuka bahari. Tujiulize, ni kitu gani ambacho tumempa Mungu? Ni kitu gani ambacho tumetoa kwa Mungu? Lakini jibu linakuja, tunaishi kwa neema na tupo kwa ajili ya neema ya Mungu. Tulikuwa wengi, leo hii tumebaki watatu. Je, ni kitu gani ambacho kinaweza kikatutenga kwa Mungu? Je, ni nini ambacho kinaweza kikatutenga na upendo wa Mungu? Maana tunaishi kwa ajili ya neema ya Mungu. Ni njaa, kiu au mateso ambayo tunapata hapa msituni? Hakuna kitu cha kututenga. Aliye juu ni yule yule ambaye yuko ndani yetu, ni mkuu kuliko huyu ambaye yuko ndani ya msitu. Amina. Basi yatupasa kupiga magoti na tumuombe Mungu.
Nani kama wewe mkombozi?
Nani kama wewe?
Oh, hakuna,
hakuna mwingine kama wewe.
kama wewe, Oh, hakuna,
hakuna mwingine kama wewe.
kama wewe, Oh, nani kama wewe Bwana? Oh, mponyaji kama wewe Bwana. Oh, mkombozi kama wewe Bwana. Oh, hakuna mwingine kama wewe, ewe Bwana. Oh, hakuna mwingine kama wewe, kama oh, nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mponyaji kama wewe Bwana.
Nani kama wewe? Endelea kusaidia sisi kwa neema yako. Tupo e Baba kwa sababu
Hakuna mkamilifu katika hii dunia.
Asante
Hakuna mkombozi katika hii dunia Baba. Sisi ni wadogo kwako Baba. Ulisema nendeni mkanitumikie, mkaniombe nami nitawasaidia Baba. Baba, tunakuomba, ulitupa nguvu ya kubomoa, ya kuvunja na haribu pepo za shetani Baba, na haribu mitego yote ya shetani ipate kushindwa kwa Baba, tumekuomba usitomeke.
navunja kupitia kwa Tunaweza tukakidai na kukiomba kwako, bali tunaomba wewe peke ukapate kutuongoza.
Tunahitaji uponyaji wako, tunahitaji nguvu zako.
Tunahitaji nguvu yako, tunahitaji wewe ukapate kiongozi, ukapate kutuongoza.
Baba, niwe na mali vipi? Niwe na mwili vipi? Omeka.
Asante Mungu, maana wewe ni mwanzo tena ni mwisho.
Ulisema.
Kaka Patrick. Kaka Patrick.
Anifa, umefikaje huko Anifa? Umekuja kufanya nini huko? Usinisogelee.
Mbona niogopa kakaangu?
Hapa. Umekuja kufanya nini?
Nimekuletea maji kaka. Chukua maji kaka. Mbona unaogopa? Najua una kiu. Chukua maji. Chukua maji. Chukua.
Anifa.
Jesus of Nazareth. Help us. Very tired, bro. I'm very tired.
Mtumishi, mimi naona kwamba tungeendelea tuna safari, haina haja ya kukaa
Hapana mtumishi, tumechoka, hatuwezi kuendelea.
sasa. Hata kama najua ndio, lakini hatuna haja, kwa sababu kukiendelea kukaa hapa tunapoteza ni muda, kwa sababu hatujui tunaenda wapi. Basi tuendelee tu, Mungu atatuonyesha njia.
Bro, just 5 minutes, bro. I'm very tired.
Okay. Okay, no problem.
Yes, bro. Thank you. Thank you so much. Just 5 minutes, bro. 5 minutes only.
Okay.
Mtumishi, katika msitu kumekuwa na maajabu sana na matukio mengi ya kutisha. Laiti kama ningejua njia ya kurudi, tungerudi.
Hapana, mtumishi Ken, usijali. Haya yote ni mipango ya Mungu, bali tunapaswa kuvumilia na kuto kukata tamaa, maana imani kwamba kwa mtu yoyote majaribu ni kawaida. Kwa cha msingi si tu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jesus, fire, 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 fire.
Demon is very stubborn.
Katika jina la Yesu.
Demon is dead stubborn.
Katika jina la Yesu.
What are you trying to do? What are you trying to do?
Mtumishi, mwache, usimshike.
Pastor Nick.
Mtumishi, mtumishi.
Brother Nixon, what are you trying to do? Don't touch the boy, is a demon. How could a small boy be alone in this forest? Don't! Pastor, don't! The boy is a demon.
Katika jina la Yesu. Unaitwa nani?
And he can't talk. Meaning it's a demon. Let's go. A small boy can't be alone in this forest. No,
Okay.
No. Hapana.
This is a demon, Pastor. Jesus.
Njoo. Come, come.
No.